Na mtazamaji wa Bongo Boxing Safari TV, kama ilivyoada, mchaka mchaka unaendelea. Leo nipo maeneo ya Kimara kwa Birosta, na kwa namna moja ama nyingine nimemfuata Asia Meshack baada ya kuzungumza na bondia mrembo Debora Mwenda, na sasa hivi nimemfuata Asia Meshack ambao hawa ni miongoni mwa bout ya kina dada ambayo itachezwa kwenye pambano la Double King Derby, simu ya mama, pambano hilo ambalo litarushwa live kupitia Azam TV na vile vile chini ya Peak Time. Asia, inakuaje? Njoo tupige story kwanza mwanangu. Kaa chini kwanza. Asia, inakuaje?
Freshi, shwari, uhakika.
Shwari. Uhakika. Huku ndo mtaani, au sio?
Yeah.
Nimeona jioni nini unapiga zoezi. Maandalizi yapoje kuelekea kwenye mechi yenu kati yako wewe na bondia mrembo Debora Mwenda?
Kwanza namshukuru Mungu, maandalizi yapo vizuri. Kila siku naendelea kufanya maandalizi kama mnavyoona, mmenikuta na naendelea na mazoezi na kila siku hamna kupumzika yani. Asubuhi, mchana, jioni ni mazoezi kwa ajili ya kuelekea fight ya dabi ambayo itachezwa tarehe 26. Yes.
Ya, mazoezi ya asubuhi, mchana na jioni. Bwana, tumetoka kwa Debora Mwenda juzi hivi ametuambia kuwa wewe umeyakanyaga safari hii, kwa maana yeye amecheza mechi kama mechi 4 hivi. Ameshinda 2, amepoteza 1 na amesuluhu 1. Na mechi ya mwisho nadhani kama alipoteza hivi. Kwa hiyo umeingia wakati mbaya, wakati sio. Wewe umecheza mechi 3, umepoteza 2, tena zote mfululizo, anakuambia na hii ya 3 unaenda kupoteza.
Kwamba yeye kama anasema hivyo inategemeana na watu waliokutana nao. Na angalie na mimi watu niliokutana nao, alafu anapata jibu kwamba kwa nini yeye kashinda na mimi nimefanya hivyo. Unaona? Kwamba hii fight inavyotokea mimi nimekutana na watu wakongwe na naendelea kujaza ukongwe kupitia kwa wakongwe, naendelea kuchukua ukongwe. Kwa hiyo ninapokutana na yeye ambaye ni level zangu, kwangu anakuwa hanisumbui. Tunaenda kuicheza fight vizuri na nitapambana naye vilivyo sahihi. Yes.
Na nikipenda kujua kuhusiana na swala la KO. Amekwambia kwamba wewe umeandikiwa pale una 100% ya kushinda KO kwenye mechi ambayo inafuata. Bila shaka itakuwa ni yako wewe na yeye. Ila yeye amesema ameandikiwa 50% ya kushinda KO na amedai kuwa anataka apindue mzani. Kwa hiyo KO utapigwa wewe licha ya hizo asilimia waliokupa BoxRec.
Kwa asilimia yeye kama kajiwekea hivyo ni mapendekezo yake yeye. Lakini mimi ninachoenda pale naenda kutafuta ushindi. Na lazima yeye nimuangushe ili niweze kupata ushindi. Kwa hiyo kama yeye kajiwekea asilimia hizo, mimi namwambia aje tu na hizo asilimia zake, alafu atapata majibu baada ya hapo kwamba asilimia zilikuwa zile zile au zikoje.
Amedai kuwa wewe ni mdogo wake kwenye ngumi, una miaka 22 kitu kama hicho, yeye ana 26, kwa hiyo miaka 4 nyuma amekuacha. Kwa hiyo anaenda kukufundisha ngumi jinsi inavyochezwa kinaga ubaga hiyo siku.
Kwanza namwambia aogope kizazi ambacho kinachipukia. Kizazi ambacho kinachipukia kina hasira na kwamba kinataka ushindi zaidi. Kwa sababu sisi tunaenda kupambana na yeye. Yeye ni anasema ni mkongwe, lakini mimi nachukia damu bado inachemka na naenda kupambana naye. Namwambia hivi kwamba mimi damu bado inawaka. Naenda kukutana na yeye, damu yake imeshalala, kwa hiyo naenda kumzimisha na ukongwe wake.
Unamwambia nini kwa kumalizia yeye na kocha wake kutokea kule Kinyogoli? Siku hizi yupo Kinyogoli, unajua hilo? Kwa Master Kinyogoli.
Najua.
Unawaambia nini sasa?
Naambia kikubwa yani tuombeane uzima, tuweze kukutana katika link tarehe 26. Mimi haijalishi kwamba yupo kwa Kinyogoli, yupo kwa nani, gym sio solution. Mimi ninachoangalia naenda kucheza pale ngumi, anaweza akawa na kikubwa na ninampiga vile vile. Yes.
Shukrani sana mtazamaji wa Bongo Boxing Safari TV, huyo ni Asia Meshack ambaye ni mwanadada ambaye ataenda kuzichapa dhidi ya bondia mrembo Debora Mwenda. Kama umemsikia Debora Mwenda alivyotamba, na Asia ametamba kwa upande wake kuwa kikubwa tu uhai, waende kuoneshana kwenye ring tarehe 26 ya mwezi wa 7 2025. Mimi naitwa Amadi Kombo, nyuma kamera ni Victor Dennis.